Robinson.
Davidson. Devi kwa ufupi, sio? Devi, umeniambia wewe ni dini gani? Muislamu?
Kristo.
Wewe ni Mkristo. Devi, leo umepata chansi nzuri sana ya kuuliza Waislamu maswali. Sijui kama uko na swali lolote ungependa kuuliza. Devi.
Kwa saa hii bado kidogo.
Kwa saa hii bado kidogo. Devi, na si kwa ubaya, wewe ni Mkristo wa dhehebu gani? Maana mimi najua katika Ukristo kuna madhehebu tofauti tofauti. Mfano kuna Legio Maria, kuna Wakorino, kuna SDA, kuna AP, kuna ACD, ACD, yani kuna nyingi sana. Wewe ni wa kanisa gani?
CFF.
CFM. Naam?
CFF.
0 FM.
CFF.
CFM.
CFF, yani Chagua Football Federation.
Haya sawa, mpe mic. Haya CCF sawa, hiyo ndio dhehebu yako. Umesema una swali lolote ungependa kuuliza Waislamu? Unaonaje leo nakukaribisha katika Uislamu? Wewe Muislamu kama Yesu?
Yesu hakuwa Muislamu.
Yesu hakuwa Muislamu. Yaani kikutolea andiko katika Biblia Yesu alikuwa ni Muislamu, utamfuata?
Toa nione.
Aya mwalimu, nisomee Yohana 14:6.
14:6 inasema.
Inasemaje?
Akajibu akamwambia.
Akajibu akamwambia, Yesu anajibu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima,
mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba, ila kwa njia ya mimi.
mtu haji kwa Baba Mpe Devi.
Anayo.
Devi.
Ndio.
Yesu anasema yeye ndiye njia, kweli na uzima, sawa? Mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka afuate njia ya nani? Tumia mic, ongea. Mpaka Njia yake nani?
njia yake. Yesu.
Yesu, sawa? Kwa hivyo ina maana katika njia za Yesu, ikiwa Yesu alikuwa ni Muislamu, mimi na wewe tuwe kina nani?
Hawajasema kama alikuwa Muislamu.
Nimekupatia mfano, kama Yesu alikuwa ni Mkristo, mimi na wewe tuwe kina nani?
Tuwe Kristo.
Tuwe wa Kristo ndio tupate uzima wa nini?
Wa milele.
Na kama Yesu alikuwa ni Muislamu, tumfuate Yesu tuwe wa dini gani? Ni mfano Waislamu ndio tupate uzima Wa milele, sawa?
Waislamu. wa milele.
Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Hebu tuangalie mafunzo ya Yesu. Mwalimu, kitabu cha Mathayo hiyo 29:6 kama sijakosea.
29:6.
36:9.
30 26:9 ama 39.
na 6:9. 36:9.
Mathayo.
Mathayo.
Haijafika huko mwalimu.
Akaendelea mbele kidogo.
Akaendelea mbele kidogo 26 39 Mathayo.
Aya, sawa. Aya, sawa, soma.
Inasema hivi.
Inasemaje?
Inasema akaendelea mbele kidogo.
Devi, hebu niangalie hapa. Huyu ni Bwana Yesu akiendelea mbele kidogo, endelea.
Akaanguka kifulifuli.
Yesu akaanguka kifulifuli,
akaomba.
Akaomba. Devi, Upo?
Ndio. Nipo.
Nakupatia mfano, ukiona mtu amefunga macho namna hii, ameangalia huko juu mbinguni anaomba, huyo ni wa dini gani?
Huyo ni Kristo.
Huyo ni Mkristo. Asante sana Devi. Na Devi, ukiona mtu katika ibada zake anaweka uso wake chini namna hii, anakuwa dini gani?
Muislamu.
Asante sana. Na tumekuta kwa mujibu wa kitabu cha Biblia, Yesu katika kumwomba Mungu alianguka chini kifulifuli, akaweka uso wake chini, akamwomba Mungu, sawa?
Sawa.
Kama kina nani?
Waislamu.
Kama Waislamu. Sawa? Kwa hivyo ina maana ibada ya Yesu alikuwa anaabudu kama kina nani?
Kama Waislamu.
Kama Waislamu. Sema moja.
Moja.
Hiyo ni somo ya kwanza ya Yesu, sawa?
Kweli.
Somo la pili, ukiona mtu amevaa kanzu kama mimi namna hii, sawa? Amebeba Qur'ani, anaenda msikitini, huyo anakuwa dini gani?
Muislamu.
Anakuwa ni Muislamu, sawa? Ukimwona mtu amevaa suti na tai, sawa, amebeba Biblia, anatembea akisema mimi, na anatembea akiimba mpaka kanisani Jumapili, huyo anakuwa dini gani?
Mkristo.
Anakuwa ni Mkristo. Hebu tumuone Bwana Yesu. Mwalimu, nisomee kitabu cha Luka, Luka 3:11.
3:11 inasema hivi.
Inasemaje?
Luka.
3:11 inasema,
Inasemaje?
akawajibu akawaambia,
Akawajibu akiwaambia,
mwenye kanzu mbili
mwenye kanzu mbili
ampe asiye na kanzu
kama Devi, mpe Devi.
kama Devi.
Devi, Biblia inasema, Yesu anasema ukiwa na kanzu mbili umpe asiye na nini?
Asiye na kanzu.
Asiye na kanzu, sawa?
Ndio.
Mimi niko na kanzu zaidi ya moja, hii nimevaa na pale kwa gari kuna kanzu tatu, sawa Devi?
Ndio.
Na kama nampenda Bwana Yesu, nafanya nikupatie kanzu ngapi?
Moja.
Moja, sawa?
Ndio.
Na ukichukua hiyo kanzu uivae Devi, uanze kutembea town, watu watasema kutoka leo Devi amekuwa dini gani?
Muislamu.
Amekuwa Muislamu. Kwa hivyo ina maana Yesu anataka wewe Devi uwe dini gani? Bwana unacheka. Ina maana anataka uwe dini gani?
Yeye anasema Uislamu.
Anataka uwe Muislamu. Na anasema mtu hawezi pata uzima wa milele mpaka mtu afuate njia ya nani?
Yake.
Na tunaona njia ya Yesu alikuwa anafuata dini gani?
Uislamu.
Ya Uislamu. Wasemaje wewe Muislamu? Ni rahisi sana Devi. Si unaamini ya kwamba Mungu ni mmoja?
Mungu ni mmoja.
Unaamini Yesu ametumwa na Mungu?
Naam.
Unaamini Ibrahimu ametumwa na Mungu?
Nani?
Ibrahimu ametumwa na Mungu.
Hakutumwa.
Ibrahimu hakutumwa na Mungu?
Ndio.
No. Musa unaamini ni mtume wa Mungu?
Kweli?
Ibrahimu ni mtume wa Mungu?
Ni kweli.
Haya, kumbe Kiswahili ndio balaa. Wewe tayari ushakuwa Muislamu. Hayo tu maneno kidogo tu tayari umekuwa Muislamu. Wasemaje Devi?
Bado.
Bado. Wacha nikukaribishie mwalimu hapa, Hamza. Hamza Yesu. Hussein. Kidogo tu nitulie alafu ndakusaidia.
Soma tu polepole baba, usije ukafa hapo. Hii kitu haitaki mchezo na si ice cream. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na kwa wale
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
bado hawajabahatika kuwa Waislamu, amani ya Mungu iwe nanyi. Sifa zote njema zinamstahili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu ambaye ameumba mbingu na ardhi na vyote vilivyomo. Rehema na amani zimwendee mjumbe wake mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ambaye ndiye alikuwa mjumbe wa mwisho na mtu wa mwisho miongoni mwa watu ambao Mwenyezi Mungu aliweza kututumia ili waje watuongoze na mwongozo ulikwayo. Atakayewafuata atakuwa amefuzu na atakayeasi atakuwa ameasi maangamizi yasiyomithilika. Naam, kabla sijaendelea kwanza hebu Waislamu mkono juu. Waislamu wote mkono juu. Naam. Waislamu mkono juu. Kuna Waislamu mkono juu. Waislamu sasa. Hakuna Waislamu. Aya, Wakristo wale wanampenda Yesu, Yesu alifiria dhambi zao. Brother, wewe peke yako ndio Mkristo. Hao wengine wote wako katikati. Wako katikati. Lakini haina shida. Devi.
Na
Mwalimu alikuwa amesimama hapa anafundisha. Na amefundisha maneno mengi kabisa. Sawa?
sawa.
Na bado sisi Waislamu tunaweza kuwa na maneno mengi kabisa ya kufundisha. Sisi Waislamu tunakatazwa kuimba na kucheza. Kuna mambo mengi ya kuzungumza, ya kufundisha kuliko kuimba. Umeelewa? Hiyo ndio kwa sababu Waislamu hatuna time ya kuimba bwana. Wewe unaimba kuanzia asubuhi mpaka jioni. My friend, na maneno ya Mungu ni mengi ambayo watu hawajui. Wewe ulikuwa unajua Yesu kama anaenda msikitini? Ama ulikuwa unajua kama Yesu ni Muislamu?
Yesu hakuwa Muislamu.
Hakuwa Muislamu. Kwani Yesu alikuwa Mkristo?
Pia hakuwa Mkristo.
Ala, na wewe si ni Mkristo?
Mimi namfuata Yesu.
Unamfuata Yesu? Yesu umesema hakuwa nini?
Naitwa Mkristo juu nafuata Kristo.
Asante. Lakini yeye mwenyewe Yesu alikuwa dini gani?
Yesu hakuwa na dini.
Aha, yule mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Kafiri.
Kwa maana hiyo, kama wewe unamfuata Yesu na yeye alikuwa hana dini, ina maana yeye alikuwa nini?
Yeye alikuja kuianzisha.
Hebu sikiza, wewe nimekuuliza, yule mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Kafiri.
Asante. Yesu kwa maana hakuwa na dini, atakuwa alikuwa nini?
Yeye alikuja kuanzisha dini.
Kabla ya hapo kuanzisha, kabla yeye kuja, ili apate kuanza kuanzisha, kwenda kuanzisha, si kuna mahali alitokea?
Ndio.
Kule alitokea alikuwa nini?
Alikuwa mwana wake Mungu.
Alikuwa nini?
Mwana wa Mungu.
Kwani mwana wa Mungu dini yake ilikuwa gani?
Huyo hakuwa na dini.
Yule mtu ambaye hana dini anaitwaje?
Yesu hakuwa mtu. Sawa, mtu mwenye hana dini ndiye.
Oh, sasa ndio nimekuelewa. Hiyo muda yote mimi nilikuwa sijakuelewa. Hebu tuelewe, Yesu hakuwa mtu, alikuwa nini?
Ndio. Yesu alikuwa mtoto wa Mungu, akakuja na mfano wa mtu.
Aha. Akakuja kwa mfano wa Oh.
Wa mtu. Ndio maana katika Mwanzo wa Biblia inasemaje? Mungu alisema, hebuni tuumbe mtu kwa mfano wetu.
Oh.
Ndio.
Sasa vile Mungu alisema tuumbe mtu kwa mfano wetu. Sasa wewe ukaumbwa kwa mfano wa Mungu. Sasa wewe hivi ukaumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ni kweli?
Wewe uliumbwa kwa mfano wa Mungu.
Ndio hiyo sasa.
Okay. Yaani Mungu wako anaenda choo.
Alisema kwa mfano.
Ndio mimi nauliza, kwani mfano inamaanisha nini? Mfano inamaanisha nini?
Si lazima hasa ukue kama yeye. Juu kuna vitu pia mtu akonazo na Mungu.
Ukisikia mfano, nini maana ya mfano? Ukisikia mfano, mimi nimetengeneza meza ule mfano wa ule meza mwingine. Itakuwa meza imetofautia hiyo ama ni meza moja?
Itakuwa na tofauti.
Aje?
Ndio itakuwa hiyo meza yenye umetengeneza
Basi kama kuna tofauti, wewe ufanani na Mungu. Umenisikia vizuri?
kwa mfano yake.
Aha. Tena hiyo mambo ya kusema kwa mfano wake wewe ndio unasema.
Biblia inasema hivyo.
Aya basi Biblia inasema hivyo.
Ndio.
Lakini sikiza vile Biblia tena inasema. Mwalimu, hebu nisomee Mwanzo 5:2.
Mwanzo 5:2. Mwanzo 5:2 inasema hivi, 5:2 kitabu cha Mwanzo 5:2.
2.
Inasema mwanamume na mwanamke aliwaumba,
Mwanamume na mwanamke nani?
akawabariki.
Mpe. Mungu aliumba Mungu aliumba mtu mwanamume na mtu mwanamke. Yupi ndiye anayefanana kabisa sasa?
Sijakuelewa bado.
Wewe umesema umeumba kwa mfano wa Mungu.
Ndio hiyo.
Ehe, Mungu aliumba mtu mwanamke na mtu mwanamume. Yupi sasa anafanana na Mungu? Haya.
Anatafuta andiko.
Oh, anatafuta, ameenda shule. Ameenda tuition ya jioni. Tuition ya jioni. Kama kuna mtu ako na swali la kutuuliza Waislamu, hatutaki kukulazimisha wala hatutaki tuwafukuze, maana tumeona tukisema Mkristo eneo mkono, watu wanaanza kutembea. Hatutaki muende. Tunataka tubaki tuongee maneno ya Mungu, kwa sababu tukiongea maneno ya Mungu ndio inatufaa. Hii mambo sijui ya siasa ya nini, yote ni mapito, lakini tukiwa tunamzungumzia Mungu ndio tunaweza kufaulu, kwa sababu manabii wote, hata Yesu mwenyewe hakuja kufanya kazi nyingine, alikuja kuzungumza maneno ya Ya Mwenyezi Mungu. Na ndio kwa sababu mwalimu, uko na Biblia nyingine hapo, maana hiyo niona imeenda tuition.
Iko Biblia.
Ndio kwa sababu Yesu anasema katika Marko 1:14. Anasemaje Marko 1:14?
Marko 1:14 inasema hivi. Marko 1 mstari wa 14.
14. Ndio.
1:14 Marko, mwalimu nafika mara moja.
Na kufunga, naelewa.
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani,
Hata baada ya Yohana kutiwa gerezani, ndio,
Yesu akaenda Galilaya, akihubiri habari njema ya Mungu, akisema wakati umetimia,
Akisema wakati umetimia
na ufalme wa Mungu umekaribia,
na ufalme wa Mungu umekaribia, tubuni Hiyo ndio kazi ambayo manabii wote walikuja kufanya, kuhubiri maneno ya Mwenyezi Mungu.
tubuni na kuiamini Injili.
Kwa hiyo hii mambo ya kuketi eti mmeketi vichochoro, mmeketi kwa base, mnazungumza maneno ya siasa mpaka watu wameanza kushikana matai. Wale watu ni matajiri huko, wanaishi maisha yao huko bwana. Sisi hapa ndio walala hoi. Sisi hapa ni walala hoi, matajiri wao Mungu ameshawapatia pepo yao duniani. Sisi maskini ndio huwa tunaketi katika sehemu kama hivi, na sisi masikini ndio tunakumbuka Mungu. Wale wanakumbuka Mungu mbele ya kamera, lakini akienda nyuma vituko wanafanya huwezi ukaamini. Kwa hiyo ni vizuri sana kama tumeketi tuzungumze maneno ya Mwenyezi Mungu. Waulize Waislamu kwa nini wao ni Waislamu. Tuwaulize Wakristo kwa nini nyinyi ni Wakristo, ili tuweze kutafuta njia ambayo tutaenda kwake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni vitu ambavyo viko wazi kabisa. Kwa mfano, hebu mwalimu kama sijakosea, hebu nifungulie Yeremia 6:16. Kuna kitu ambacho yani lazima tutafute Mungu, lazima tutafute njia ambayo itatufikisha kwake. Hii maneno ya kwamba tumekuja duniani watu eti kuna Wakristo, mbona usijiulize? Mungu ni mmoja, mbingu ambayo wewe unaona ni moja, mbingu ambayo yani ardhi ambayo unakanyaga ni moja, lakini unapata kwamba eti kuna Mungu mmoja, mbingu moja, ardhi moja. Kuna mtu ambaye ameumbwa kwa jinsi ya kiume mmoja na kuna mtu ambaye ameumbwa kwa jinsi ya kike ni mmoja, lakini badala yake unaambiwa kwamba Mungu ameleta dini nyingi. Hii haiwezekani, haiwezekani. Ni tofauti na vile sisi tunavyofikiria. Hebu nisomee kitabu andiko hilo mwalimu, kama nini?
Bwana asema hivi Simameni katika njia kuu.
Unasikia? Bwana asema hivi, simameni katika njia kuu, mkaone,
mkaone, mkaulize habari za mapito ya zamani,
mkaulize habari za mapito ya zamani.
Iwapi njia iliyo njema,
iwapi ili njia iliyo njema, Unaona, ina maana kwamba sisi lazima tumfuatie Mwenyezi Mungu kwa kuulizana maswali.
mkaende katika njia hiyo.
Hii mambo ya kukaa kwa base ati tumeketi kwa vikundi, tunafikiria biashara, tunafikiria dunia, tunafikiria vile tutakula. My friend, kwanza kama watu wale ambao ni wasomi wa Biblia wangekuwa ni watu ambao inafaa sisi ndio tuwaulize maswali, kwa sababu ndani ya Biblia kuna mambo mengi sana ambayo watu wanafaa kufundishwa. Sio kwamba watu wanafaa kuimba na kucheza tu. Watu wengi kabisa ndani, wale ambao wafasi wa Biblia wanaamini jambo hili moja, wanaamini kwamba Mungu ni mzazi, Mungu alizaa, basi. Baada ya hapo hakuna kingine, tofauti na vile maandiko inavyosema, tofauti na vile maeleo watu vile wanavyoelewa yani Biblia. Waandishi wa Biblia kuna wale mascholars wakubwa kabisa, wakubwa kabisa, watu 32 waliketi wakasema hii Biblia yote 73, percentage ya 73 inafaa ikuwe abolished kwa sababu inadanganya watu. Mascholars wa Biblia. So we need to sit and ask ourselves, which is the right way to follow? Ndani ya Biblia haijatajwa dini hata moja. Hiyo dini ambayo wanadai kwamba ni ya Kiyahudi haijatajwa. Dini ambayo inadaiwa kwamba ni ya Wakristo haijatajwa.
Matendo ambayo yanapatikana ndani ya Biblia ni matendo ambayo ni ya dini ya Uislamu. Kuzungumzia Ukristo is like 3%. 3% and most probably even 0.3%. Hakuna. Lakini utapata watu wamekita mzizi, yeye anaamini tu, anaamini yeye ni Mkristo kwamba yani hata akiulizwa usimuulize, amekatazwa kanisani kuipingana maneno ya dini. Habari hizo ndani ya Biblia hakuna kusema kwamba ati mtu amekatazwa, amepingwa, yani asipingane maneno ya dini. Uongo. Ndani ya Biblia hakuna habari hizo, hakuna. Biblia inatuambia katika Isaya 1:18. Mwalimu, soma Isaya 1:18.
Isaya 1:18 inasema hivi, 1:18 kitabu cha Isaya.
Inasemaje?
Haya, njooni tusemezane, asema Bwana.
Asema nani? Unaona? Yaani Biblia, ndani ya Biblia inafaa tualikane tusemezane maneno ya Mungu. Qurani 3:64. Ndio mimi nataka ukuwe umefanya research, nikikuja hapo nijibu. 3:64 Qurani
3:64 Qur'an.
inasemaje?
Sema, enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu,
Sema enyi watu mliopewa kitabu cha Mwenyezi Mungu, yaani Mayahudi na Wakristo,
Mayahudi na Manasara, njooni katika neno la sawa baina yetu na baina yenu,
yaani tuje katika neno lililo sawa baina yetu Waislamu na nyinyi Wakristo na Mayahudi.
ya kwamba tusimwabudu yoyote
Nini? Tusimwabudu yeyote ila Mwenyezi Mungu,
ila Mwenyezi Mungu, wala tusimshirikishe Mwenyezi Mungu
wala tusimshirikishe ama tusimwekee wasaidizi, ama tusiseme kwamba Mungu ni mzazi. Tusimshirikishe Mwenyezi Mungu at any cost.
na chochote, wala baadhi yetu
Wala baadhi yetu.
tusiwafanye wengine
Qur'ani inasema wazi, wala baadhi yetu tusiwafanye wengine
kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu
kuwa waungu badala ya Mwenyezi Mungu au unaona, yani kuna wale ambao saizi duniani wamegeuka wanamwabudu Mwenyezi Mungu, kisha wanasema Mwenyezi Mungu amezaa.
pamoja na Mwenyezi Mungu.
Haya basi, Mungu kama amezaa, yule mtoto wake atakuwa nini? Si atakuwa Mungu vile vile? Does it mean that huyu Mungu ambaye tunamjua atakufa? Na akifa ndio mtoto wake atarithi? Inaingia akilini? Kwa sababu mimi najua kama mzazi, mimi nimezaa ama nilizaliwa. Nimezaliwa kwa nini? Kwa sababu wakati huu ndio wakati ambapo mimi nafaa niwalinde wazazi wangu. Ni wakati ambapo mimi nataka inafaa niwe nimeanza kujipanga kuwarithi wazazi wangu kwa heshima na taadhima na kila kitu. Lakini ukimsikia mtu anasema Mungu amezaa, ina maana basi Mungu atakuja kutoweka, na akitoweka nini inafanyika? Inamaanisha huyu Mungu akifa, sisi pia ndio inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Wakristo, tatizo sasa, wewe pia umeenda kwa mama pima pima. Wewe ni mzuri, unaona sasa hivi umepata courage, umenunua personality ukakuja nayo, lakini mimi niko sure kama ungekuwa sober ungeweza hata kusimama. Hiyo ndio uzuri ya pombe. Sasa hizi hata unaweza ukaketi pale ukaanza kulia, Mungu amekufa. Hiyo ni hatari, sisi tunaogopa. Unaweza ukadai Mungu amekufa hapa, sisi tunaogopa hiyo. Kuja kama uko sober inshallah. Sisi tuko hapa leo na labda kesho. Wakristo pale, brother, njoo nisalimie, ama simama usalimie mwalimu wangu tafadhali. Wewe ni Mkenya mwenzangu, ni watu tunaheshimiana. Kwa nini tuogopane bwana? Tusiposemezana maneno ya Mungu tutasemezana nini?
Karibu bro.
Mkaribishe aketi, Mkaribishe aketi. Brother, chukua mic.
Nimechukua.
Bro.
Ndio.
Amani ya Mungu iwe naye brother.
Nawe pia.
Mimi naitwa Hamza, wewe unaitwaje brother?
Steven.
Steven. Asante sana, nakushukuru sana. Na mimi nasema kwamba Kwa kauli ambayo tutakuwa tunaongea hapa, Mwenyezi Mungu unamuomba aikunjue kifua yako uwe Muislamu. Uko na swali la kutuuliza brother?
Bado sina swali.
Una swali?
Ndio.
Sisi tuko na maswali 300 and something na bado hata moja hatujapita. Tukiuliza moja kanisa yote hakuna mpaka hata mchungaji dunia mzima bado amejibu swali letu. Brother, mimi nawapenda sana, lakini tatizo mmejitia kwa tabia ambayo ni mbaya sana ya kulewa. Hii tabia hata Yesu alikataa. Mwalimu, hebu nisomee Luka 21:34.
Luka 21 21
34. 34 Luka. Yesu alikataa hii tabia bwana.
21:34. Inasema 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu
Jiangalieni mioyo yenu
isije ikalemewa na ulafi
isije ikalemewa na ulafi.
na ulevi.
Wewe ni mlevi, jiangalia sana nafsi yako. Yesu amekataa hiyo. Hatuwezi kuzungumza na mtu mlevi. Mpe. Brother,
Ndio.
nimesema mimi Muislamu, umesema wewe Mkristo.
Ndio.
Na leo inapatikana kwamba kuna Ukristo na Uislamu ndio dini mbili kubwa duniani, tatu na Uyahudi, nne na wale Mabuddhist. Brother,
Ndio.
mimi nasema
Nakusikia.
nafuata manabii wote na manabii wote walikuwa ni Waislamu. Kuanzia Nabii Adam baba yetu mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni Waislamu. Na wewe?
Mimi na upingamizi kidogo.
Aha, hiyo upingamizi ndio mimi nilikuwa nataka. Ehe.
Juu hakuna mahali imeandikwa ya kwamba Yesu alikuwa Muislamu.
Hakuna mahali ya kwamba Yesu aliandikwa kwamba yeye ni Muislamu.
Ndio.
Asante sana. Sasa brother, wewe kama Mkristo, wewe ulijuaje Yesu ni Mkristo?
Ndio. Maana yeye ni Kristo.
Kwa hiyo wewe umekuwa Mkristo kwa sababu ya jina la Yesu ama?
Kupitia jina lake ndo tunapata wokovu.
Sawa sawa kabisa. Sasa nini maana ya Kristo?
Maana Kristo ni Mwokozi.
Eh?
Kristo ni Mwokozi.
Natumai uko na miaka kama 40 something hivi. Na hiyo miaka yote mpaka sasa ufike.
Sijafika huko bado.
Sawa, kumbe bado wewe ni baby. Hiyo miaka yote, whatever ages that you have, I believe umeenda kanisani imeexceed kama miaka 10 hivi, sawa?
Ndio. Ndio.
Uliambiwa maana ya Kristo ni nini?
Maana ya Kristo
Hujui? Na wewe ni Mkristo. Unaona balaa hiyo? Unaona balaa? Sasa mpaka Waislamu tuje tusimame kama hapa tuwaulize, ili mkitoka hapa mwende kanisani pia mkaulizane, ili uweze kujua dini yako. Sisi huwa tunasema hatutaki Mkristo awe Muislamu. Aha. Wala tumlazimishi Mkristo kuwa Muislamu. Kila tunachotaka ni kwamba watu wamjue Mungu na wewe ujue dini yako vizuri, ili wakati mimi nitataka uniulize nikuulize, wakati nitakuuliza wewe uwe tayari kunijibu. Umepata vizuri?
Nakupata.
Usielewe vibaya Waislamu kufanya mikutano kama hivi si kwa sababu ya kuambia Wakristo wawe Wakristo ama kwa sababu ya kupinga dini yao. Aha. Umenielewa? Sisi tumekuja, jambo la kwanza tumekuja kufundisha Uislamu. Jambo la pili tumekuja tujue hizi dini zingine wanawaza vipi. Sasa kama wafuasi wenyewe hawajui, yeye ni Mkristo lakini hajui kwa nini yeye ni Mkristo. Unajua hiyo ni shida tena, inakuwa ni balaa, siwezi nikamuuliza. Alafu tukiwaita wachungaji hapa hawaji. Unaona? Unaona hata wewe ni Mkristo lakini hujui maana ya Kristo.
Hiyo ndio kwa sababu tumekuja hapa. Hatujakuja kutukana mtu, hatujakuja kupingana, tumekuja tufundishane. Brother, wewe ni Mwafrika mwenzangu, sawa? Na sitakudanganya, hakuna dini ambayo inajulikana kama Ukristo. Hakuna.
Mbona?
Hakuna. Kwa nini? Kwa sababu wacha tuanze na jina kwanza. Umesema jina la Yesu ndio linaokoa, si ndio? Wacha tuanze na jina. 1:16 Mathayo. Tunaanza kufundisha juu ya jina la Yesu.
1:16 Mathayo Inasema hivi 1:16 Mathayo mtakatifu Inasema Yakobo akamzaa Yusufu.
inasemaje? Mathayo. inasemaje? Yakobo akamzaa Yusufu.
Yusufu mumewe Mariamu. Mariamu aliyemzaa Yesu Yesu aitwaye Kristo.
aitwaye Mpe. Brother, unaitwa Steven. Ongea kwa mic, ni mzuri sana.
Ndio.
Ehe, wewe unaitwa Steven. Unaweza ukatengeneza dini ukaita Steven?
Hapana.
Inaingia akilini?
Haingii.
Haingii akilini. Sasa Yesu anaitwa nani?
Kristo.
Alafu wewe ni mfuasi wa nani?
Wa Yesu Kristo.
Ambaye unafuatia jina la nani?
La Yesu.
Ina maana hauna nini? Hauna dini mpaka hapo. Umenielewa sasa brother?
Ndio.
Kristo ni jina la Yesu. Tena ni title, kama vile unaweza ukaita president, ukasema nabii, ukasema mfalme, ndio jina la Yesu. Definition, wacha upewe. Samueli wa pili 2:10. Definition ya the word Christ.
Neno hili Masihi kwa Kiebrania Maana yake ni mtu wa mafuta au mwenye kuwekwa wakfu kwa kutiwa mafuta, awe mfalme kuhani au nabii.
ni nini? ili au
Kwa Kiyunani ni Kristo.
Mpe. Kwa hiyo Uhuru Kenyatta si ni mfalme Kenya?
Ndio.
Akitoka hapa aende Uyunani ataitwa nani?
Mfalme wa Kenya.
Mfalme wa Kenya.
Kiongozi wa Kenya.
Akienda Ugiriki ataitwa nani?
Bado kiongozi wa Kenya.
Hapo hapo usipigane, usipigane wala usisite site. Uhuru Kenyatta si ni mfalme wa Kenya?
Ndio. Ndio.
Aha. Akitoka hapa akienda Ugiriki ataitwaje?
Bado ni mfalme wa Kenya.
Ataitwa Kristo. Urudie tena usikie vizuri.
Uhuru Kenyatta si mtiwa mafuta.
Ha?
Amechaguliwa, wewe si mtiwa mafuta.
Amechaguliwa na nani?
Hajasikiza habari jana juzi alitiwa mafuta Uhuru Kenyatta.
Ndio mimi namshangaa huyu.
Hakusikia amepakwa mafuta Uhuru Kenyatta.
Mpe, wewe hukusikia?
Asikusikia.
Wewe unaweza kukua kiongozi wa clan kabla hujakuwa anointed. Can you?
Ameteuliwa, haina jepea.
Ameteuliwa, basi kuteuliwa huko tayari. Sawa eh? Kwa mfano, Yesu alipakwa mafuta na nani?
Yesu hakupakwa, Yesu hakuteuliwa. Yesu alizaliwa.
Alipakwa mafuta na nani?
Kweli Uhuru hakuzaliwa.
Ndio mimi nauliza, wewe Yesu alipakwa mafuta na nani?
Yesu alibatizwa, hakutaka kupakwa mafuta.
Hakupakwa mafuta.
Ndio.
Sawa. Sasa kumbe kama hakupakwa mafuta ina maana hata Uhuru si lazima apakwe nini?
Yeah. Hatuwezi mlinganisha Yesu na Uhuru.
Kwa nini?
Eh?
Kwa nini?
Huyo kuzaliwa kwake ni tofauti vile Uhuru alizaliwa.
Aha. Kuzaliwa kwake ni tofauti Asante.
vile Uhuru alizaliwa.
Kwa maana hiyo wewe na Yesu kuzaliwa kwenu ni tofauti.
ndio Tofauti.
Swali, wewe umezaliwa na mama?
Ndio, nimezaliwa na mama.
Na Yesu?
Yesu pia amezaliwa na mama.
Aha, na Uhuru?
Lakini kupitia Biblia vile tumefundishwa, haijaeleza vile. According na mimi, Ndio nizaliwe kulikuwa na baba na mama.
Okay.
Lakini Yesu ndio mamake apate mimba ni kupitia Roho Mtakatifu.
Aha. Sasa wewe baba yako na mother walishughulika.
Ndio.
Waliposhughulika ikatokea tone la maji.
Ndio.
Sawa?
Ndio.
Hilo tone la maji ndio likakuwa wewe, si ndio? Ni miujiza si miujiza? Umeona eh? Kwa hiyo wewe ni miujiza, Yesu ni miujiza na Uhuru Kenyatta ni miujiza. Umenipata vizuri?
Hapo.
Hata wewe Yesu anajua, anajiuliza ilikuwa kuwaje wewe ukazaliwa kutokamana na nini?
Na maji.
Hata yeye anajiuliza, mimi nilizaliwa bila baba, lakini wewe ulitolewa kwa maji. Unajua hata yeye anashangaa vile wewe unavyomshangaa kwamba alizaliwa. Nauliza, Hawa alizaliwa na nani?
Hawa aliumbwa
Aliumbwa na nani?
na Mungu
Aliumbwa aje?
kupitia mbavu ya Adamu.
Kupitia mbavu ya Na Hawa alitoka kwa nini?
Adamu. Kwa mbavu.
Wewe ukatoka kwa nini?
Kwa maji.
Alafu Yesu akatoka kwa nini? Kwa mama. Hiyo ni kazi ya nani?
Kazi ya Mungu.
Kwa maana hiyo Hawa ni miujiza, sawa?
Ndio.
Yesu ni miujiza, sawa?
Sawa.
Na wewe?
Mimi pia ni miujiza.
Sasa shida iko wapi? Haya, uko na swali lingine?
Unataka kuniambia ya kwamba Waislamu sasa ndio wako on the right track, Wakristo wako on the right track?
We are here to discuss about that. Mi naweza nikathumb my test nikasema kwamba sisi we are on the right track. Wewe unaweza ukasema hivyo?
Ndio, naweza.
Unaweza sema?
Ndio.
Aha, safi. Wewe si ni Mkristo? Wewe si ni Mkristo?
Ndio.
Nionyeshe hapo kwa Biblia inaandika imesema Ukristo dini. Hapo Ukristo dini basi, ama the word Ukristo kwa Biblia imeandikwa wapi?
Hiyo baada hakuna.
Hakuna.
Ndio.
Kama hakuna, kwa nini wewe ni Mkristo?
Kwa sababu kwa mwenye namfuata Yesu.
Nani?
Yesu.
Yesu alikuwa dini gani?
Yesu ndiye mwenye Yesu, hakuna dini, Yesu hakuwa mwenye dini.
Aha, kama kwa mwanadini, mtu ambaye si mwanadini anaitwaje?
Nifundishe.
Mtu ambaye hana dini anaitwa kafiri. Kwa hiyo Yesu alikuwa nini? Ndio nataka tuseme hivyo. Inaingia akilini, simuona hata mwenyewe unaona ingii.
So nikiuliza naye dini ya Uislamu ilikujaje?
Aha, swali zuri sana. Sijui mwalimu nikupe ujibu hilo swali. Oh, Sheikh Yusuf yuko hapa, nilikuwa nafikiri bado uko. Anauliza, hii dini ya Uislamu ilikuja kujaje hii? Anataka kujua.
Ilikuwa ukiwa tena utupu. Haya, Uislamu ulikuja kuja hivi 213. Alhamdulillah wakafa wassalatu wassalamu ala almustafa wa ala alihi wa ashabihi multada.
213.
Ndio.
Ndio nashangaa watu wako kwenye chaji nini?
Naam.
Bismillahir Rahmanir Rahim.
Leo ni holiday, alafu unajua Githurai mpaka Jumapili. Teremka chini.
Watu wote walikuwa dini moja ya haki aliyokuja nayo Nabii Adam.
Watu wote Mpe. Kumbe ilikuja kuja na nabii gani? Ilikuja na nani?
Adam.
Eh?
Adam.
Adam. Efeso 4:4 inakuja vipi na Adam?
Waefeso 4:4.
Wewe usipokuwa Muislamu unaenda kuchomeka. Hizi dini zingine naona wanazunguka wakitagaa wakibeba misalaba, Wanasema ni msimu wa Pasaka, ati mtoto ati amesulubiwa. Hakuna tena. Pasaka sio sikukuu ya Wakenya. Wale ambao wanasherehekea Pasaka, Pasaka hakuna maandiko. Pasaka ni sikukuu ya Wakenya. Hapo tunaingia kwa Pasaka kabisa kabisa. Tuliwaona wakibeba misalaba wakisema Mwokozi amesulubiwa. Ati jana ilikuwa Good Friday, yaani siku ile amekufa mtu ndio siku nzuri. Wewe ndio unakuwa Freemason, unafurahia kifo cha mtu mpaka unaifanya hiyo siku mtu amekufa ni siku bora.
Unasherehekea.
Mwenyezi Mungu anasema anayefurahia msiba hatakosa adhabu. Ndio unakuta Wakristo mnapata mitihani na mashida tupu. Unafurahia mtu kafa, ati leo ni Good Friday amekufa Mwokozi. Imekuwaje ni siku nzuri mtu akifa? Yaani babako akufe uishi unasherehekea kifo cha baba yako. Huyo babako atakuwa mzuri au mbaya?
Ina maana ni mbaya.
Soma andiko.
Mwili mmoja,
Sote ni mwili mmoja sote ni roho moja iliyotoka kwa Mwenyezi Mungu,
na roho moja, kama na mlivyoitwa katika tumaini moja la wito
moja. Mpe. Kumbe kitabu imani ilikuwa ngapi?
Moja.
Siku hizi ndio unakuta imani zikiwa tofauti tofauti. Unakuta huyu ni Mkorino kama yule aliyepita hapa na gharama, unakuta kuna Pefa, kuna AIC, yani makanisa yanakaa kama hizi vyama za kisiasa. Ukitoka unaanza chama chako, yani kanisa ni kama chama. Na sijui unafanya nini huko brother. Wewe bado unasherehekea kifo ya Yesu. Ninyi Wakristo sio watu wazuri, watu wanasherehekea kifo. Wewe unasikia mtu anasema leo ni Good Friday, mtu amekufa anafurahia. Huyo mtu si ni hatari sana? Inafaa aogopewe. Ukisikia mtu anasherehekea kifo cha mtu, huyo muogope, ni hatari kwa usalama. Ati leo wamebeba misalaba, wanasema Yesu alikufa jana Friday, atafufuka Monday, Easter Monday. Wapi? Sitolewa andiko kama hiyo, ni batizo. Haipatikani. Yesu gani kafa? Kwanza Yesu kufa hajakufa, na mpango wa kifo chake hakuna. Na Pasaka sio kufa na kufufuka kwa Yesu. Wewe unajua hivyo?
Ni nini?
Yesu mwenyewe alikula Pasaka. Mpe kwanza nikupe raha duniani. Kitabu cha Marko 14:12. Yesu anakula Pasaka, uniambie alikuwa anasherehekea kifo cha nani?
Marko 14:12.
12. Ndio.
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyochachwa,
Siku ya kwanza ya mkate usiochachwa. Kuchachwa ni mkate ambao hauna baking powder, chapo zile za nyumbani, zile tunapikiwa kule na mama nani, mama wajukuu. Tenga chini.
Walipoichinja Pasaka
Walipoichinja Pasaka, Pasaka ni kichinjo. Unajua kuna jambo alicheleweshi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika mambo matatu ambayo hayacheleweshi.
kabisa, sallallahu alaihi wasallam,
Moja, mtu akitaka kuoa aozeshwe haraka, maana ukimwacha inaweza tokea kama kimalo ikawa hatari.
haraka haraka isicheleweshwe.
Ya pili,
Naam,
mtu akifa, Muislamu akifa, anafaa aharakishwe sana kuzikwa.
kuzikwa kabisa, sadaka.
Na ya tatu, mtu akitaka kuwa Muislamu basi na iharakishwe kumsilimisha, asije pengine akaondoka katika hii dunia kabla ya kusilimu tukawa na lawama mbele ya Mungu. Kwa hebu mpatie kaka yangu hapo. Habari gani ndugu yangu?
Nzuri sana.
Naona pia si mgeni kwa macho yangu, umekuwa ukija katika mikutano hii na leo umesema imefika mwisho kabisa.
Ni kweli. Nimekuwa nikuja. Ndivyo.
Uko tayari kuwa nani?
Ndivyo. Niko tayari.
Kuwa Muislamu, na umejiamulia mwenyewe kwa nafsi yako.
Yes. Na nimejiamulia.
Takbir! Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
La ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd.
Akbar wa
Allahumma astaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin.
Allahumma astaghfiruka wa natubu ilaik.
Amin.
Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin.
Amin.
Allahumma zidna ilma wa zidna fahma warzuqna rizqi halalan tayyiban.
Amin. Amin. Amin.
Rabbana taqabbal siyamana.
Amin.
Rabbana taqabbal siyamana.
Amin.
Rabbana taqabbal salatana wa rukuana wa sujudana.
Amin. Amin.
Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam.
Amin.
Hebu mpe sema bismi
Bismi Lahi Rahman Rahim Ash Hadu An La ilaha ila Rahu Ash Hadu Ala Muhammad Rasulullah
lahi Rahman Rahim Ash hadu an la ilaha ila lahu wa ashhadu ana Muhammad Rasulullahi wa ana wa ana Isa Rasulullahi.
wa ala wa ana Isa Rasulullah.
Tayari umekuwa Muislamu. Hayo maneno tuyarudie kwa Kiswahili. Sema kwa jina la Mwenyezi Mungu,
Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema, mwenye kurehemu.
mwingi wa rehema, mwenye kurehemu. Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mungu mmoja tu.
Na nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Na nakiri kwa moyo kutamka kwa ulimi ya kwamba Muhammad ni mtume wa Mwenyezi Mungu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze, nimesilimu.
Ewe Mwenyezi Mungu niongoze. Nimesilimu.
Tayari umekuwa Muislamu. Takbir! Hii ni neema kubwa sana. Ndugu yangu, ungependa kuitwa nani?
Yusuf.
Yusuf. Takbir! Hata huyu ndugu yangu yuko hapa anaitwa Yusuf huyu, na mimi naitwa Yusuf. Yeye pia amesilimu Januari na ako na miezi karibu 4 toka asilimu. Mimi niko na miaka toka nisilimu. Pia mimi nimeingia katika Uislamu, najivunia kuwa Muislamu. Hakuna pasta anaweza kusimama na sisi ama na mimi hapa akathibitisha ukweli katika Ukristo. Akikaa hapo kiti itaanza kupata mishumari, utamwona ameinuka ameondoka, joto limempanda. Maana hapa hakuna uongo, hapa ni kusema ukweli. Allah ashasema wakujaa alhaq wa zahaka albatil innal batila kana zahuka. Hayo hiyo ni kauli ya Allah subhanahu wa ta'ala ndani ya sura ya 17 aya ya 81. Mwenyezi Mungu anasema, nasema ukweli umefika na uongo umetoweka. Kwa hakika ukweli ukifika, uongo huwa ni wenye kutoweka. Uislamu ndio ukweli na ndio haki. Sawa sawa, Yusuf, karibu sana. Nadhani wewe ni wa hapa hapa Gedho. Wewe area yako ni hapa ama
Natoka Kamakis huko.
wapi?
Kamakis Katongora.
Dandora.
Katongora what?
Eh?
Kamakis.
Kamakis.
Ah.
Kamakis ni area gani hiyo?
Kutoka bypass. Kutoka bypass.
Pipeline kule.
Ya Ruiru.
Bypass hapa.
Ya.
Ah. Basi kama umetoka area hiyo, kumaanisha kama ni msikiti labda uje msikiti hapa Githurai ama Juja. Juja kuna msikiti. Eh? Wapi? Ruiru pia, Ruiru. Hapa Ruiru kuna msikiti. Hapa barabarani kabisa. So sisi kile tutafanya zaidi, vitabu ya sala sijui kama uko nazo. Wewe ndio mwenye amana hiyo, unawekaga huko sawa.
Haya, wanatakana vitabu ya sala. Kitabu ya sala si kukaa kwa nyumba, ziko na zikiisha tunanunua vitabu. Waislamu wanajitolelea zinunuliwe, so kununua ziko na zikipungua tutanunua zingine. Kwa hivyo karibu sana katika Uislamu Yusuf. Alayhi salamu wa rahmatullah. Karibu sana katika Uislamu na ujisikie uko huru. Uislamu ndio dini ya haki na kweli. Allah. Haya, Mwenyezi Mungu akubariki mama. Anasema tupate maji ya kufungulia siku ya leo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabalie saumu yako na abarikie nyinyi. Barakallahu fik.
Naona ustadha, maana
Unajua kuna wengine husema sasa nikiwa Muislamu hizo mambo zao nitaweza. Imeandikwa kwa Kiswahili na ikaandikwa kwa Kiarabu ya Kiswahili ya kusomeka. Hiyo ni ya kwanza ya kujifunza. Hiyo na kuhakikishia ukiwa interested within 3 days utakuwa unajua sala ya Kiislamu. Kama uko very interested utajua kila kitu.
Huyu naye alisilimu Shimo la Tewa.
Naam, na pia kuna ndugu yetu mwingine hapa ambaye amesilimu akiwa jela na bado elimu hajapata. Tutaweza kujua namna atapata elimu. Kama uko hapa Githurai, unaweza upande gani? Ruiru. Haya basi tutapagana na tutajua kama utakuwa tayari kusoma baada ya Ramadhani. Tunaweza kuangalia ni vipi tunaweza kupeleka mahala ukasoma. Lakini sasa hivi katika kipindi hiki cha Ramadhani madarasa zimefungwa. Nani mwingine? Uislamu ndio dini ya kweli. Naona sasa nazidi kupata madugu tena majina yangu Yusuf, Yusuf. Tuko Yusuf watatu hapa. Huyu naye ni nini anafanya hajasilimu? Hebu mpe. Mpatie huyo kitabu ya sala kwanza. Hiyo ni yake. Hiyo sio yako tena. Ndugu yangu, kwa nini bado hujaamua kuwa Muislamu?
Ndio. Huwezi amua tu hivyo mpaka usikie kwanza mafunzo ujue kama umeelewa.
Naam.
Ndio.
Tulikuwa Pasaka. Kwanza Pasaka nimekueleza Yesu mwenyewe alikula. Twende 14:12 kabla nisahau. Maana watu wanasema wako msimu wa Pasaka wanasherehekea kufa kwa Yesu. Yesu mwenyewe kakula Pasaka, alisherehekea kifo cha nani? Wewe unatusikiza ukiwa sokoni, kwa basi, fungua kitabu chako, fungua Marko 14:12, ama ukienda nyumbani pia angalia Marko 14:12. Yesu mwenyewe alisherehekea Pasaka. Soma andiko.
Marko 14:12. Na hata siku ya kwanza mikate isiyochachwa
Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa baking powder ama isiyochachwa,
walipoichinja Pasaka,
wanafunzi walipochinja Pasaka,
wanafunzi wake wakamwambia,
wanafunzi wa Yesu wakamwambia Yesu,
ni wapi utakapotwenda tukuandalie ile Pasaka?
ni wapi unataka twende tukuandalie uile Pasaka?
Akatuma wawili katika wanafunzi wake,
Yesu akatuma wawili katika wanafunzi wake.
akawaambia, nendeni zenu mjini, atakutana nanyi mwanamume amechukua mtungi wa maji, mfuateni, na popote atakapoingia mwambieni mwenye nyumba, mwalimu asema, kiwapi chumba changu cha wageni, nile Pasaka humo pamoja na wanafunzi wangu.
Ndio, ndio, Mpe. Kumbe Yesu anakula Pasaka pamoja na wanafunzi.
Wanafunzi wake.
Kumbe Yesu kasherekea nini?
Ilikuwa sapa yake ya mwisho.
Alisherekea nini? Inaitwaje?
Pasaka.
Kwa hivyo Yesu alikula Pasaka.
Ndio.
Alikula Pasaka kusherekea kifo cha nani? Tena kifo utasherekea kifo leo? Leo mama yako akifa utafurahia sana, utarukaruka.
Yeye mwenyewe alikuwa anakufa. Yeye mwenyewe alikuwa anajua anaenda kupitia magumu. Sasa
Kwa andiko gani? Hakuna kitu kama hiyo. Pasaka sio kufa wala kufufuka kwa Yesu. Tena Pasaka hafai kusherekea Mkenya. Patia huyo maiki. Yohana 4:6-4.
Yohana 6:4.
Pasaka haifai kusherekewa na Mkenya.
6:4.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Rudia tena.
Na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
ndio Mpe Pasaka sikukuu ya kina nani?
Ya Wayahudi.
Sisi ni Wayahudi ama ni Wakenya? Hao wote ambao leo wako holiday mpaka Githurai hakuna watu, kumbe wanasherehekea sikukuu ya kina nani?
Ya Wayahudi.
Sio ya kina nani?
Hapo umenichanganya kidogo.
Rudia tena, sijakuchanganya, Biblia ndio inakuchanganya. Mimi sichanganyi. Garurira itiga isaganya sanganya kubwa kubwa dogo dogo.
Na Pasaka.
Sanganya. Teremka chini.
Na Pasaka.
Na Pasaka.
Sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Pasaka sikukuu ya kina nani?
Hajasema Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi.
Rudia tena.
Sisikii Kiswahili.
Na Pasaka.
Wewe usisome na Kiswahili ya Mombasa, soma na Kiswahili ya Githurai 45.
Na Pasaka.
Kiswahili ya Wasapere.
Na Pasaka. Sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
ndio Mpe. Pasaka sikukuu ya kina nani?
Hapana, hujasikia vizuri. Amesema na Pasaka sikukuu ya Wayahudi ilikuwa karibu.
Pasaka sikukuu ya kina nani?
Hajasema Pasaka ni sikukuu ya Wayahudi. Ijaandikwa hivyo.
Inasema hivi,
Wewe unajua namshangaa huyu.
Hata mimi namshangaa.
Mkenya tumfundishe Kiswahili tena.
Hata sijui. Sasa haya, wacha tuseme Pasaka sikukuu ya Wakristo labda. Inasema hivi, Pasaka sikukuu ya Wayahudi
ndio
ilikuwa karibu.
Ilikuwa karibu. Haya basi, wewe tuonyeshe
Pasaka siku isherekewa na Wakristo. Hebu tuone, tusaidie wapi Wakristo washerekee Pasaka.
Pasaka tunasherehekea kwa sababu Yesu mwenyewe siku hiyo alikula. Na siku
Yesu hakuwa Mkristo. Yesu anaenda msikitini, anavaa kama mimi, alikuwa Muislamu 100 kwa 100. Na hata akirudi duniani Yesu atakuwa Muislamu. Yesu na kanisa wapi kwa wapi? Kanisani mnaweka kwaya, baraka za Mungu kweli niza niza. Yesu kuna siku moja aliweka kwaya, kuna wimbo wa Yesu aliimba. Mkristo na Yesu ni kama pamba na moto, hazipatani. Na Pasaka hata isherekewi vile mnasherekea, inasherekewa hivi. Mimi namalizia, nafunga mkutano.
Inaeleweka
Kwa kitabu cha nini?
Kutoka
12:1.
Haya, inasema hivi,
Kesho Jumapili watakuja hapa. Japokuwa niko na programu nyingi, sijui kama nitaweza.
Inasema hivi 12:1. Wacha nifike mwalimu wangu 12:1.
Naam.
Kitabu ni cha Kutoka. Bwana akanena na Musa na Haruni katika nchi ya Misri. Akawaambia, mwezi huu utakuwa mwezi wa miezi, utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
ndio, Mwezi huu utakuwa kwanza Pasaka inasherekewa mwezi wa kwanza, unaitwa mwezi wa Abibu ama mwezi wa Nisai, sio mwezi wa nne. Sijui nyinyi Wakristo, yani kila kitu mnajitegezeaga. Pasaka ya Biblia ni ya mwezi wa kwanza, ya Wakristo ni ya mwezi wa nne. Wakristo ni watu wamepotea.
Pasaka sikukuu ya Wayahudi, Wakristo wameibandia, wameinandia,
wanadadia sikukuu ya wenyewe. Yaani leo Muganda anakuja kusherehekea Jamhuri Day.
Aise,
Wakristo mmepotea kabisa. Mtakuwa chips za jahannam.
Shauri yao. Mwezi huu
alaina ila albalagul mubin. Lazima nikwambie ukweli Ndio.
kabisa. Mwezi huu utakuwa mwanzo wa miezi kwenu.
Mwezi huu utakuwa mwanzo wa mwezi wa kwenu.
Utakuwa ni mwezi wa kwanza wa mwaka kwenu.
Ndio.
Semeni na mkutano wote Israeli.
Ndio.
Mkawaambie, siku ya 10 ya mwezi huu, kila mtu atatwaa mwanakondoo kwa hesabu ya nyumba ya baba zao.
ndio, Ndio.
Mwanakondoo kwa watu wa nyumba moja. Na ikiwa watu wa nyumbani wachache, kwa mwanakondoo.
Kwanza Pasaka ni kondoo lazima achinjwe.
Sijui wewe unachinja nini?
Tukule nyama.
Inasema
wao wanasema Yesu alichinjwa, hawachinji.
Basi yeye na Yake aliye karibu na nyumba yake, na watoe mwana-kondoo mmoja kwa kadri ya hesabu ya watu, kwa kadri ya ulaji wa kila mtu.
Ndio. Ehe. Ndio. Ndio. Ndio.
Ndivyo mtakavyofanya hesabu yenu kwa yule mwana-kondoo.
Ehe.
Mwana-kondoo wenu atakuwa hana ila, mume wa mwaka mmoja,
Ndio. Anatakana awe ni mume wa mwaka mmoja.
yani
Tena kondoo wa Pasaka achinjwi, kondoo wa kike. Na nyinyi mnanunua nyama bushari, tena mnakula nguruwe wakati wa Pasaka, zimejaa hapa. Kumbe na maandiko yanasema kwanza Pasaka ni uchinje kondoo, lakini unaenda pale unakula nguruwe choma. Shitwe. Teremka chini.
mtataa katika kondoo au katika mbuzi,
Mtatoa katika kondoo au katika mbuzi.
nanyi mtamweka hata siku ya 14 ya mwezi ule ule.
Ehe. Pasaka ni tarehe 14 ya mwezi wa kwanza. Ehe.
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli
Na kusanyiko lote la mkutano wa Israeli.
watamchinja jioni.
Pasaka sio sikukuu ya mchana, ni sikukuu ya jioni, inasherekewa usiku. Pasaka unasherekea usiku, asubuhi ikifika Pasaka imeisha. Ninyi mnasherekea siku nne, sijui mlitoa wapi. Yaani Wakristo kila kitu ni kubadika badika.
Hata siku
Teremka chini.
nao watatoa baadhi ya damu yake na kuitia katika miimo miwili katika kizingiti cha juu katika zile nyumba watakazomla.
Ndio. Ndio. Ndio.
Watakula nyama yake usiku ule ule,
Pasaka, nyama ya Pasaka inaliwa usiku mmoja, hakuna kitu, alafu inakuliwa kila kitu. Haubakishi nyama ya Pasaka, na ikibaki hawezi kupewa mbwa wala paka. Teremka chini.
imeokwa motoni,
Na nyama ya Pasaka inatakana nyama choma. Ikiwa utakula Pasaka, nyama ya Pasaka inatakana iwe ni nyama choma, imeokwa motoni. Ehe.
pamoja na mkate usiotiwa chachu
Na nyama ya Pasaka inaliwa na chapati.
na chapati
Nyama choma na chapati.
moja imekauka hivi.
Chapati ambayo haijatiwa baking powder na mboga zenye uchungu kama vile managu, madhoroko, mambo kama hayo. Teremka chini.
Tena pamoja na mboga zenye uchungu,
Managu hivi, teremka chini.
msile mbichi
Nyama ya Pasaka hailiwi bichi.
wala ya kutokoswa majini tumbukiza,
Na nyama ya Pasaka hailiwi tumbukiza. Unajua Hamisi anapenda ile tumbukiza ile si ya kuorota. Hailiwi hiyo. Pasaka inatakana iwe choma. Teremka chini.
bali imeokwa motoni,
Ehe. Nyama ya Pasaka inatakana iwe nyama choma. Ehe.
kichwa chake pamoja na miguu yake na nyama zake za ndani.
Ukule hata kichwa na hata miguu kula. Hata matumbo, matua dona morie.
West.
Ndio.
Wala msisaze kitu chake chochote hata asubuhi.
Na itakani nyama ya Pasaka ibakie. Asubuhi muwe mmemaliza paka kichwa, miguu, kila kitu mmekula paka matumbo. Teremka chini.
Bali kitu kitakachosalia
Bali mkibakisha chochote,
hata asubuhi mtakichoma kwa moto.
ikiwa umebakisha hata kama ni steki, unamchoma kwa moto inakuwa jivu, hakuna kupatia ubwa wala paka.
Hakuna kiporo.
Teremka chini.
Tena
Ehe.
mtamla hivi,
Nyama wa Pasaka ako na sheria. Pasaka inakuliago hivi,
mtakuwa mmefunga viuno vyenu,
lazima ujifunge kiuno ukila Pasaka. Ehe.
mmevaa viatu vyenu miguuni,
Na Pasaka huwezi kula bila viatu, lazima uvae viatu na ikiwezekana gumboot ama Timberland. Teremka chini.
na fimbo zenu mikononi mwenu,
Na unakula Pasaka umeshikilia fimbo, yaani unakula na mkono moja mmoja umeshikilia fimbo. Ehe.
nanyi mtamla kwa haraka.
Nyama ya Pasaka ikuliwi mosi mosi, ati polepole, unakula haraka haraka
Mate yako yatakuwa mzito vizuri.
kabisa. Ni sheria ya Pasaka. Maliza andiko.
Yaani unakuwa uko na mate mingi. Ndio nasema na ni Pasaka ya Bwana.
Ndio ni
Ni Pasaka ya Bwana.
mpe.
Anayo.
Kumbe hiyo ndio Pasaka ya nani?
Ya Bwana.
Unajifunga kiuno, unavaa gumboot, fimbo umeshikilia kwa mkono, nyama choma kula. Kula na chapati. Akija fimbo ni kwa sababu huko akija unamgonga asikule hiyo nyama, kwa sababu ni Pasaka ya nani?
Ya Bwana.
Ndivyo inasherekewa. Wakristo ni badika tu. Nakwambia muamini Ukristo hakuna kitu huko. Umenielewa?
Nimekuelewa.
Tena hata kama unielewi, Yule hajakata hafai kula Pasaka. Mpe huyo maiki. 12 hiyo 12:43.
12:43.
Ndio.
Kama wewe ni kasweta, ni kasweta shauri yako.
Kama wewe hiyo nilisikia hate speech. Kama wewe ni kehe haufai kukula Pasaka.
Kama wewe ni kasweta.
Ndio.
Inasema Bwana akamwambia Musa na Haruni, amri ya Pasaka ni hii.
Amri ya Pasaka ni hii.
Mtu mgeni asimle.
Kama wewe sio Muisraeli usikule Pasaka, wewe mgeni usimle. Sasa nyinyi mnang'ang'ania Pasaka huku, teremka chini.
Lakini mtumishi wa mtu awaye yote,
Lakini mtumishi wa mtu awaye yote
aliyenunuliwa kwa fedha,
aliyenunuliwa kwa fedha,
ukiisha kumtahiri,
akishatahiriwa,
ndipo hapo atamla Pasaka.
Pasaka. Kumaanisha asiyetahiriwa hafai kula nini?
Abadan.
Na si kuna kabila hapa Kenya hazitahiri.
Mamnu.
Si bado wanasherehekea?
Sio kwa Pasaka sahi.
Nani amewaambia kule Pasaka? So kufikia hapo mimi sina mengi ya ziada, ila kwa niaba ya Twahidi Islamic Preachers nasema wa afwa minkum, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.